Katika hii serikali mnaunda, ungetaka wewe ukiwa rais, naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura, lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto, nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua, nagonga meza.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti.
Mimi sijui. Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji. Na nilimwambia Kindiki, nikamuita. Siku tumeenda National Security Council, akapitisha tuue watoto. Ati kwa sababu wanapiga kelele mambo ya finance bill. Nikamwambia rais, tusiue watoto. Wewe ni mzazi bwana. Wewe ni Mkristo, hii ni watoto ya mtu. Mbona unataka kuua watoto? Sema wewe Kindiki kwenda fanya kazi. Nikatafuta Kindiki nikamwambia, ndugu yangu, usipate damu ya hii watoto, itakuhangaisha. Usiue watoto. Akasema rais amesema, mimi lazima niseme nifanye vile rais amesema. Mimi nikamwambia kwende, mimi sihusiki na hiyo maneno. Nikatoka nikaenda Mombasa. Mimi siwezi ua watoto, na hata mtu yeyote akiua watoto tutakosana. Mtu yeyote akipora mali ya Kenya tutakosana. Mimi tulikosana na William Ruto kwa kuua watoto na kwa kuhangaisha watu wetu na kuharibu biashara na kupora Kenya na kufirishisha watu wa Kenya na kuharibu kila kitu. Lazima tukikosana.
Inasemekana ukiwa DO ulitumia vibaya chakula cha msaada, ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi na mambo ya Kindiki. Kindiki alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16 January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa DO Kakamega. Barua inasema ati mimi niko DO Laikipia. Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 huko kazini. Si watu watumie akili. Unaona mtu ni profesa lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk akili yake imeteremka imekuwa kama ya Farouk. Hata kama unataka kufanya forgery ya barua, si utumie akili kidogo. Ujue hii mtu 1997 alikuwa wapi? Wanasema nilikuwa Laikipia. 1997 nilikuwa DO pahali naitwa Navakholo. 1998 99 nimekuwa pahali naitwa Ng'arua, Laikipia. 2000 niko course inaitwa Advanced Public Administration, KIA, Kenya Institute of Administration. Nikatoka hapo nikiwa na distinction. 2001 nimekuwa attached kwa Uhuru Kenyatta kama PA wake. Tumeenda na yeye mpaka December 27 22. Saa ile tumeshindwa ndio nimeresign. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa na Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Kama ni uongo, mbona hujampeleka koti?
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili. Si unawasha ujinga kama hiyo iendelee. Unajua huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Unajua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ile kitu inaitwa osmosis. Movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6 wanakuleta chini. A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997 na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003. I have no time to answer such nonsense.
Mheshimiwa, it speaks a lot about your reputation, Mheshimiwa. Why can't you come out wakati kitu kama hicho kimejitokeza na uambie Wakenya kwamba hapo wanasema uongo?
Sasa nikuulize ndugu yangu, nikifuata ile maneno iko social media ya kujibu kile kitu nasema juu yangu, nitafanya kazi za ngapi? I dismiss those things with contempt. Hata ni vile tu mmeuliza, sijataka kujibu. I have no time. Mimi niko very busy kufukuza William Ruto aende nyumbani. Niko very busy kupanga Kenya. Niko very busy kujua ni matatizo ya Wakenya. Niko very busy na mambo ya wakulima, wafanyabiashara, watu ya payslip, wale ambaye mambo yao imepata shida. Sasa ikiwa kila mtu akiweka kitu kwa social media nikuwe nikijibu, nitafanya kazi yangu saa ngapi? I have no time. Na Wakenya wananijua mimi. So kama nilikuwa nimeiba, si unipeleke, si criminal offenses have no time limit. Si hiyo Soprano ni mtu wako na nguvu mingi, si unishike unipeleke kotini.
Mheshimiwa, kesho kwenye ziara yenu hapa Meru inalenga sana maeneo ya Nyambene ambapo kuna mimea ya miraa. Miraa ni sekta ambayo imekumbwa na matatizo kadhaa. Watu wanasema airport kuna cartel kutoka hapa kwenda Somalia, ambapo unasikia border itafunguliwa, ikikaa unasikia haijafunguliwa. So watu wa Nyambene hapa wanauliza, hebu uliza Mheshimiwa Riggy G, juu yeye ni msema kweli, sasa truthful man.
Wakati uko kwenye ni nini unajua sio kuhusu hiyo sekta ya miraa hapo? Shida iko wapi?
Mimi na William Ruto tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tukipata serikali tutasaidia watu ya miraa pale Nyambene na pale Tigania. Na tukakubaliana kwa kauli moja ya kwamba tutatafuta balozi kutoka Nyambene aende kwa nchi ya miraa akatafuta soko. Tukamchukua Kubai Kiringo aliyekuwa mjumbe wa Igembe Central, akakuwa balozi yetu katika Somalia, aende kutafuta soko. Na mimi mwenyewe nikasukuma mpaka akakuwa balozi na nikabrief na akaenda Somalia. Lakini tukapata matatizo kwa sababu hii biashara ya miraa iliingiliwa na rais mwenyewe kupitia watoto wake na Aden Duale. Hao ndio wenye kufanya biashara ya miraa, ndio imesambaratika. Hiyo ndio ukweli. Na mimi kama hasi hao waseme si hawa.
Hapo mheshimiwa, tungetaka kujua unaposema rais na watoto wake na Aden Duale wameingilia kivipi?
Si nimekuambia ndio wanafanya biashara ya miraa, ndio wananunua na wapeleka ng'ambo.
Wanapeleka wapi?
Sasa watu wetu wale walikuwa wanapeleka direct wamekatwa. That is the problem. Hiyo ndio shida ya biashara ya miraa.
Mheshimiwa Gikunda kutoka Kaaga anasema wakati wa siasa mnakuanga na suluhisho ya miraa sana, lakini mkishachaguliwa hayo mambo sijui yanapotelea wapi.
Mimi nimewaambia nilijaribu nikafurushwa. Ningetatua vile nilitatua mambo ya kahawa, nilikuwa nimeamini nitatatua mambo ya miraa. Si nakwambia nilikuwa nafanya na Kubai Kiringo.
Miaka 2
Yes, ndio.
ulifanya nini miaka 2 ya miraa?
Si nakwambia kitu ya kwanza niliweka Kubai Kiringo aende pale Somalia.
Are you the appointing authority of the president?
No, siasa, serikali yetu ilikuwa ya
Because umetuambia wewe ndio utafutia Mithika, ulituambia wewe ndio ulitafutia Mithika Linturi kazi, ukatafutia Japhet Koome kazi.
Yes. Yes.
Unajua aliingia hata kabla wewe uingie kwa kiti.
Hapana. Koome alikuwa Kiganjo, wewe hujui, huna habari. Koome alikuwa appointed Inspector General saa ile Mutyambai ameresign kama tuko kwa office. Wewe una habari, umechelewa. Ulisikia nikifukuzwa kwa mambo ya shares. Hii shares ilikuwa ni kutafutia watu wetu kazi. Hii si ulisikia nimefukuzwa ati mimi ni mtu ya shares? Ni kwa sababu nilikuwa nasema wewe William Ruto tumekupatia 47% of our vote. Sisi tunataka kiti ya agriculture ya Mithika Linturi. Tunataka kiti ya Attorney General ya Justin Muturi. Tunataka ambassador wa Somalia Kiringo Kubai. Mimi ndio nilikuwa natetea, na alipoanza kunichenga na kunipeleka hivi hivi nikakuwa mkali, na ndio nilifukuzwa hata mimi ni mtu ya shares. Sasa unajua nimeshangaa hii watu ya ODM walishikana na Ruto kunifukuza ati mimi nauliza shares. Saa hii kwa kila mkutano wanasema wanataka 50% shares kwa serikali ya William Ruto. Umesikia wakisema? Ile walinifukuza naye ati ni mambo baya, ati mimi nilikuwa natetea watu ya mlima. Wajaluo sasa na watu ya ODM wanasema tunataka 50%, ya kwamba ni makosa watu ya mlima wakiuliza haki yao, lakini wengine wakiuliza ni sawa. Ile ya kuhuzunisha ni ya kwamba wajumbe wa Meru na seneta wa Meru walifukuza mtoto yao kwa kuuliza watu ya mlima wapatiwe haki yao. Hiyo ndio kitu ile ya kushangaza na kuhuzunisha. Ati Rigathi Gachagua alikuwa anasema sisi watu ya mlima tulikupatia 47% of our vote. Tunataka tujengewe barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka university, tunataka watoto wetu waandikwe kazi, tunataka tukue kwa jeshi, watoto wetu waende polisi. Hiyo ndio nilikuwa mimi nauliza. Watoto watu ya nyumbani wakadanganywa na Ruto wakapewa pesa. Ati fukuzeni Rigathi Gachagua anauliza shares ya Mlima Kenya, na hao ni watu ya Mlima Kenya. Tangu nitoke iko nini? Hakuna mtu ya kuuliza, hakuna mtu ya kutetea. Watu wetu wanafutwa kazi, hakuna barabara inaendelea, hakuna maji, hakuna chochote, hakuna mtu yeyote ya kutetea watu ya Mlima Kenya. Huyu Kindiki ni hesa, ni mfanyikazi wa Ruto, hawezi kuuliza swali. Huyu Kathuri Murungi hawezi uliza swali. Hao wajumbe wote ya Meru hawezi uliza swali. Mimi ndio nilikuwa natetea wa Meru. Nilipofukuzwa, Linturi akafukuzwa, wa Meru wamezama. Lakini msijali, tutapata nafasi nyingine, tuunde serikali upya, tujipange vizuri, ndio tupate haki yetu kama watu ya Meru.
Niko na swali. Umesema unapenda Meru sana. Kuna kijana alipotea, Mwenda Mbijiwe. Kuna kitu najua kuhusu kupotea kwake kwa sababu mliingia Mwenda akiwa amepotea. Sasa wakati wako wa miaka 2 katika serikali, do you know anything about Mwenda Mbijiwe?
Nilijaribu ikakuwa ngumu. Mimi mwenyewe nilitoa hakikisho kwa mama ya huyo kijana ya kwamba tukipata serikali tutajaribu kusaidia kutafuta huyu mtoto. Mimi nimefuatilia, polisi wamenizungusha mpaka nimetoka. Sasa ningefanya nini? Wamenizungusha mpaka nimetoka. Sasa mimi ile tu nataka kusema, Ya kwamba hiyo maneno ya watu kupotea, hiyo maneno ya watu kutekwa nyara.
So what do you know about him? Ako alive ama hayuko?
I know nothing. We were not in government, so I don't know. So when tumeingia, tumejaribu kufuatilia na DCI.
Mlengo mmoja, mbona usimuulize nini kilifanyikia Mwenda Mbijiwe?
Si wewe utatafuta Matiang'i umuulize mkipatana naye. Si yeye ako anatafuta kiti ya urais.
Lakini rafiki yako mheshimiwa, na hii swali unaulizangwa kila wakati ukija Meru.
Hapana, mimi siwezi jibu swali ya mwanaume mwingine. Mimi niko hapa kama Riggy G, niulize maswali yangu. Huyu Matiang'i utamtafuta ni kiongozi, umuulize hiyo swali. Huwezi uliza mimi.
Wacha nikuulize hii basi. The Infrastructure Fund Bill ambayo mliweza kuipinga jana, pengine kwa nini?
Tunapinga kwa sababu mali ya umma lazima ipitishwe na bunge. Hii inaenda bila kupitishwa na bunge. Number 2, mali ya umma lazima ikuwe audited by the Auditor General. Na hiyo ni katiba ya Kenya, sio mimi nasema. Hii ni maneno ya kukeuka katiba ya kwamba wauze mali ya Kenya bila idhini ya bunge, watumie mali ya Wakenya bila kuulizwa swali na Auditor General. Hiyo itakuwa ni wizi tupu, na hii ni pesa ya campaign. Ndio tunasema kama unataka kuokota pesa ama kukopa, ufuate sheria ya Kenya. Lazima ukope pesa, lazima upate idhini ya National Assembly. Ukishakopa hiyo pesa na umetumia, lazima iidhinishwe na Controller of Budget ukitumia. Na ukishamaliza kutumia, lazima ikaguliwe na Auditor General ya kwamba kama hiyo pesa imetumika vizuri. So hii fund imewekwa ni kitu shwara shwara tu, haina mtu, haina ukaguzi, haina idhini, haina chochote. Ni rais na mawaziri wake wafanye vile wanataka.
Lakini mheshimiwa, walipitisha 5 trillion, si ndio? Sasa mtafanya nini na ishapita?
Ni mambo mingi sana wamepitisha kinyume na sheria na imepingwa kotini. Hata hii itapingwa kotini na itapingwa kwa sababu ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Kenya. Na koti ni kazi yake kuhakikisha ya kwamba tumefuata katiba ya Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo mmejipanga kwenda kotini?
Tumejipanga.
Right, asante.
Na Mheshimiwa, kuna swala ambalo linaendelea hapa Meru. Hii wiki mwanzo mwanzo Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye ni rafiki yako na mkono kwenye DCP amejitokeza bayana akasema ndio gavana Kawira Mwangaza aondolewe kwenye ofisi. Kuna hongo ilitolewa pale Senate ya around 100 million ambayo ilikuwa imepewa Mheshimiwa Kathuri Murungi. Pia umekuwa ukilalamika kwenye upande wako ukisema hawa maseneta waliongwa, wabunge waliongwa. Je, kwa mtizamo wako gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza alitendewa haki?
Hapana. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza alitendewa kinyama. Na mimi napinga, na nilipinga sana. Na alitolewa kama nimetoka, nilikuwa nimekataa. Rais aliandamana na Kawira wakiwa na Kindiki for a long time kujaribu kumtoa. Mimi nikamuita, nikaita ma MCA, nikawaongelesha, nikatafuta amani karibu mwezi 6. Wakataka kumtoa tena. Mimi nikaongelesha maseneta nikamwambia hapana. Huyu mama Kawira alichaguliwa na watu ya Meru na ni mama. Apewe nafasi amalize muda wake. Wameru wakiona hajafanya kazi vizuri, hata kama amepotea, watamtoa. Kwa nini mnataka kushikana watu wachache mtoe Kawira Mwangaza? Hiyo maneno yote ilipangwa na William Ruto, na ndio mwenye kutoa pesa. Na hao maseneta kwanza Kathuri ni very notorious pale bunge kuchukua pesa, kuchukua hongo, kufukuza magavana. Hata pesa ya kunifukuza mimi Riggy G, Kathuri Murungi ndio alipewa kupatia maseneta, kila seneta shilingi milioni 10, na yule ambaye ako kichwa ngumu milioni 20. Huyu Kathuri Murungi ni mfisadi zaidi pale katika Senate na ni broker ya kuchukua pesa na kueneza mahongo. Na walikosea watu ya Meru kwa sababu huyu Kawira Mwangaza alishindana na Kiraitu Murungi mwanaume, akashindana na Mithika Linturi mwanaume, akawaangusha wote wawili. Wangepatia watu ya Meru heshima, wawapatie nafasi ya miaka 5, contract ya watu wa Meru na Kawira Mwangaza amalize. Kama ni kweli Kawira ametatiza kazi ama ameharibu, Wameru wale walimpatia contract wangeterminate hiyo contract, wachague mtu mwingine. Lakini ni makosa sana. Hata impeachment yangu hakuna makosa nilikuwa nimefanya, ni hongo hongo.
Sasa
Labda kwa mtazamo wako, labda mheshimiwa, tungetaka kujua hivi, sababu ulikuwa pale kama deputy president, aswa ni nini haswa ilimbidi wafukuze Kawira Mwangaza? Kwa nini?
No, ni mambo ya Ruto kutatiza Meru. Ruto hakutaka amani Meru kwa sababu hakuna kazi alikuwa amepanga kufanya.
Kivipi?
Kwa hivyo alikoroga siasa ya Meru, ndio Meru kusifanyike kazi yoyote. Akakoroga, anatafuta ma MCA, anapatia pesa, pigeni Kawira.
Anatafuta wabunge kupitia Kathuri, pigeni Kawira. Meru kukakuwa na kelele, hakuna kazi imefanyika. Mimi nikiwa mtoto wa Meru nikajaribu mara tatu kuwalete pamoja, nikawabembeleza, tafadhali tuache vita, watu wa Meru wafanyiwe kazi. Huyu mama hata kama mpendi yeye, yeye ndiye chaguo ya watu ya Meru, yeye ndiye alichaguliwa na watu ya Meru, mpatieni nafasi afanye kazi. Wanapoa siku kadhaa, wanaitwa na Ruto, wanapewa pesa, wanamchokora. Mwenye kulete furugu Meru, mwenye kutatiza Meru, mwenye kuhakikisha hakuna amani ya kisiasa Meru, ndio wa Meru wasifanyiwe kazi, ni William Ruto na Kithure Kindiki. Hao ndio wenye kutatiza siasa ya Meru. Na mimi nakuuliza, tangu Kawira atoke, ilikuwa inasemekana Kawira anatatiza maendeleo ya Meru. Kazi gani imefanyika Meru? Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu chochote imefanyika Meru tangu Kawira afukuzwe. Kawira angewachiwa nafasi afanye kazi yake, amalize. Kama wa Meru wako na shida na kazi yake, watamwashisha kazi, watafute mtu mwingine.
Mheshimiwa Rigathi, unaongea ni kama mtu atumii sheria ya Kenya. Impeachment ya governor inaanza county assembly mpaka inafika kule Senate. Sasa ukisema Kawira Mwangaza alifukuzwa na Rais William Ruto, impeachment ilianza wewe ukiwa naibu wa rais.
Rais ndiye alitoa pesa. Rais ndiye alitoa pesa ya kuhonga wabunge, ya kuhonga maseneta.
Kwa MCA. MCA.
Ndiye alitoa pesa.
Uko na ushahidi?
Niko na ushahidi. Niko naye. Si mimi nilikuwa naibu wake.
Number
Mimi namjua ni mtu ya kijini chini. Anaita watu, anapatia pesa. Mimi nilikuwa namzuia kufukuza Kawira. Na ujue alifukuzwa kama nimetoka. Mimi ndio nilizuia Kawira kutolewa for that time. Na niwaambia wabunge, wacheni kukoroga Kawira.
between you na katiba ya Kenya, nani ako na nguvu? Ni wewe ama ni sheria ya Kenya?
Hiyo si swali ya kuuliza mimi.
Ni swali kwa sababu ulisema Kawira asifukuzwe na ni sheria ilitumika mheshimiwa kufukuza Kawira Mwangaza.
Lakini mimi nakuuliza, sawa, sheria kama ingefanya kazi ni mzuri, lakini watu wamehongwa, hakuna sheria ya kuhonga watu. Linturi amesema walihongwa, nimekuambia walihongwa. Hata mimi kutolewa ni watu walihongwa. Hata wanaongea walihongwa. Na wale walikataa kuhongwa ni wangwana. Sisi ile kitu hatutaki ni kutumia hongo kupindua sheria ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kusema hii maneno ya impeachment. Hata huyu Governor Sakaja mimi simpendi na sifurahii yeye ameumiza watu wetu. Lakini mimi sitaki atolewe kwa impeachment, apatiwe nafasi, amalize mwaka 5, tutamtoa. Watu wa Nairobi watamtoa kisheria na kidemokrasia. Hakuna haja utafute Ruto atafute ma MCA ya Nairobi kwa sababu yeye ndiye anawatafuta na wapatia pesa tuwafukuze Sakaja, alafu wapeane seneti afukuzwe. Hakuna haja. Na ikifika kwao Kericho hawezi kubali. Senator ya Kericho, governor ya Kericho alifukuzwa na MCAs, Ruto akatoa pesa kwa maseneta asifukuzwe. Lakini hata ukiangalia katika mambo ya impeachment, tangu tupate devolution, mlima peke yake ndio watu wanafukuza magavana, kwa sababu watu wetu wanapenda pesa sana.
Sonko alifukuzwa.
Watu wetu wanapenda pesa.
Sonko alifukuzwa.
Si hapo Nairobi, si hiyo ile watu walikuwa wamechagua Sonko ni watu ya mlima. Hakuna governor mwingine katika Jamhuri ya Kenya amefukuzwa. Ilianza na ya Wabora ikazamishwa na koti, ikafuatwa ya Waiguru ikazama, ikafuatwa ya Gachagua ikazama, Waititu akatolewa, Sonko akatolewa.
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais.
Nani?
Wakati huo ni Ruto alikuwa rais.
No, nakuambia, si mimi nakuambia hapa mlima peke yake ndio impeachment inafanya kazi. Huyu governor wa Matangi wamejaribu kumtoa, ma MCA wamekataa, wamekuwa wangwana. Rigathi Gachagua ametolewa na watu ya mlima, wamepewa pesa. Mimi nataka kuambia watu wetu nikiwa hapa Meru, tunapata aibu sana katika Jamhuri ya Kenya ya kwamba viongozi wetu katika mlima ndio peke yake wanakubali kuchukua pesa kufukuza viongozi wao.
Swali langu la mwisho kwa sababu ya muda.
Yes.
Wewe unasema ungefanya kazi na mwizi na ndio maana ulimpigia meza. Mbona ulikuwa unataka kuendelea kukuwa naibu wa rais kwa mtu ambaye huamini sera zake?
Kwa sababu si alikuwa amenipea kazi, nilikuwa nimepewa kazi na watu wa Jamhuri ya Kenya. Katiba ilisema tukae na yeye kama ananipenda hanipendi, tungekaa. Ndio nitaka kukaa nikoroge yeye, nimwambie hapana nikiwa ndani. Kwa sababu hiyo ndio katiba. Si yeye alinichagua mimi, sikuchaguliwa na William Ruto. Mimi nilipigiwa kura na Wakenya. Kwa hivyo yeye hakuwa na uwezo ya kuniambia uweze sema hii, uweze sema hii. Mimi nilikuwa nimepitia, nimechaguliwa na wananchi wa Kenya, nilipigiwa kura. Hukuona picha yangu hapo? Jina yangu ilikuwa hapo na picha ukipiga kura. Kuna pahali uliona huyu Soprano kwa hiyo karatasi?
Mheshimiwa, swali langu la mwisho, kuna vita inaendelea kati ya Ukraine na Amerika na the Israel. Tuko na Wakenya wengi sana Na hata ndugu zetu wa kutoka hapa mlima wengi wanafanya kazi Middle East, wapi wapi. So nchi ingetaka kusikia kwa kauli yako, msimamo wako haswa ni upi kuhusu hii vita inaendelea huko?
Mimi ningeomba serikali yetu kama inaweza kubali, sijui kama inaweza kubali, watu wetu wote wale wako pahali iko vita wasaidiwe na ndege na pesa, warudi nyumbani bila kuulizwa pesa. Hii pesa 17 billion imepelekwa pale State House, wachukue hata kama bilioni 3 wasaidie Wakenya kurudi, kwa sababu nchi zingine ndizo zinafanya. Hatutaki Wakenya wakufe ng'ambo kwa mambo yao, kwa mambo ambaye haihusu hawa. Wakenya hawahusiki na hizo vita. Na nchi yeyote ambaye ni responsible nation, the first reaction is to save your people. Kama iko vita, kitu ya kwanza ni kushughulikia Wakenya wakuwe salama, warudi nyumbani. Nimeona huyu Musalia Mudavadi akisema ati watafute pesa yao warudi. Sasa 500,000, 600,000 si kitu tulikuwa umepanga, huku wanajua kutakuwa na vita. Hapo Ulaya watu wanahangaika, cost of living is very high, labda hawana pesa. Sasa Musalia anasema ati wajue vile watakuja. Utajua vile utakuja namna gani na vile bei ya ndege iko juu? It is the government of Kenya. Sisi tuko na pesa. Hii pesa yote Kindiki nazunguka nayo na magunia, awache mwezi moja. Hii pesa yote isanywe, ilipe iwe ndege, Wakenya wote warudi nyumbani, wakuwe safe.
Asante mheshimiwa, nafasi yetu ama muda wetu umekwisha, lakini tukimalizia, ungetaka kuambia wale Wakenya wanatutizama usiku wa leo nini?
Mimi ningetaka kuongea na watu ya Meru ya kwamba tumekubaliana pale kwa meza ya kitaifa. Captain Mithika Linturi ndio kiongozi kutoka Meru ambaye anakaa kwa meza ya kitaifa. Pahali sisi tunakaa tukipanga serikali mpya, tukitafuta serikali mpya, Mithika Linturi anaketi hapo. Kwa hivyo interest ya watu ya Wameru kwa meza yetu ya kitaifa inaakilishwa na Captain Mithika Linturi. Naomba Wameru wamuunge mkono, wamchunge hapa nyumbani, ndio akuje achunge interest ya watu ya Meru pale mlimani. Justin Muturi amekuja pale anachunga interest ya Waembu. Mimi sitembee peke yangu, mimi niko na Martha Karua, Mithika Linturi na JB, tuko wanne. Tunachunga interest ya watu ya mlima, lazima tuchunge. Ruto ndiye ananiita mkabila, lazima. Mambo ya kuandikisha kura itaanza tarehe 29 March, mass voter registration ile itakuja mashinani. Naomba watoto wetu wote hapa Meru wachukue kura. Naomba wazazi wahakikishe watoto wao wamechukua kura, kwa sababu tukiselect kidogo tulete mchezo, huyu jamaa arudi, tutapata matatizo mengi sana hapa mlimani. Na kwa hivyo ni kila mtu ajiandikishe kura, kila mtu akuwe tayari. Mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 tuamke mapema saa.